Nafahamu mtakutana na walimu wengi sana watawafundisheni, lakini ni wasii kama kwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, tujitahidi sana kuilinda amani, tujitahidi kuilinda amani ya wilaya yetu, tusaidiane kuleta maendeleo, tuepushe sana kupoteza muda. Hakikisha kila dakika kwako ni mali na inazalisha. Tunapokutana wanawake, tusiwe watu wa majungu, tuwe watu wa kutafuta namna gani ya kutatua changamoto ili tuweze kuzisaidia familia zetu. Lakini ni wasii sana, tunapambana sana serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Tujitahidi sana kina mama, sisi ndio viongozi wa familia. Kweli kina baba ni viongozi, lakini tunasema wao ni viongozi vivuli. Kwa nini? Baba anaondoka anaenda kufanya kazi, wewe unashinda siku nzima pale. Ratiba zote za familia unazo wewe, ratiba za watoto, kukua kwa watoto ni wewe. Na ndio maana hata tunasema baba kesho na kesho kutwa mtoto anamtambua mama na anaimba nani kama mama. Kwa nini? Kwa sababu unashinda wewe na mtoto siku zote. Baba atatoa pesa, lakini wewe ndio utaamua yule mtoto umjenge au muue kisaikolojia kwa kumwambia baba yenu alikuwa hatoi pesa ni mimi tu. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ndio tunaojenga familia. Tusijinadi, tusijikweze, kwa sababu hata kwenye vitabu tumeambiwa, vitabu vitakatifu, kuna yule malkia nani? Tumemwona akiwa anafanya kazi, lakini kuna malkia mwingine alishushwa kwa sababu tu ya kujikweza na kumdharau nani? Mfalme. Uongo kweli? Tunasoma hivyo kwenye vitabu vitakatifu, Biblia, Qur'an. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwalee watoto, tutoe taarifa tunapoona kwamba kuna ukatili wa kijinsia, sio tu kwa watoto, hata kwa sisi wanawake wenyewe. Tusaidiane, tuelimishane, tutiane moyo. Hao kina baba tuwaombee, wanakutana na mambo mengi sana. Mambo mengi sana unaweza ukamlaumu, lakini kama hujachukua jukumu la kumuombea ni kazi bure tu, utaishia kwenda kulalamika na kuona mtu hafai. Wanadamu wote wanafaa, wote wanafaa kwa namna zao. Kazi ni moja tu, kuwaombea, lakini na kufanya kazi kwa juhudi sana. Lakini pia ni wasii kina mama, tuna vikundi, tuna 10% za mikopo ambapo Mheshimiwa Rais amezitoa na zipo katika kila halmashauri. Hizi fedha ni za kwetu, hazina riba. Ni wasii sana, watumieni hawa viongozi wa viti maalum, kina mama hawa wanaenda kule kwenye halmashauri kwa ajili ya kutusemea wanawake. Waiteni, waombeni, wapeni muda waje watuelimishe. Lakini pia kupitia wao tutawapata hata wa maafisa maendeleo ya jamii, hata kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Njoeni mseme, sisi tutawaletea maafisa maendeleo, tutawaletea maafisa ustawi, watakuja kuzungumza na nyinyi. Kwa hiyo ni wasii sana, tengenezeni vikundi tukapate zile fedha, tukapate zile 10% ili tuweze kuendesha maisha na tuwasaidie hao wenzetu ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo, nimeipokea risala mliyomwandikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na niwaambie tu kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi muda wote. Karibuni sana muda wowote, muda wa kazi karibuni. Lakini mnapopata jambo la haraka basi simu zake mnazifahamu, lakini pia kuna wasaidizi wake. Tutafuteni tuone namna gani tunalishughulikia na kila kitu kinaenda. Baada ya kusema haya, niwapongeze tena, nikupongeze mama mkurugenzi kwa kuitikia wito wa Mufti kwa kushirikiana na BAKWATA kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu. Basi niwaombe, naamini mwakani tena tukirudi mtakuwa mnafanya wenyewe tathmini, kama ni tathmini ya baada ya miezi 3, miezi 6, mwaka, ni nyie mmejiwekea. Hakikisheni hii tathmini inaleta matunda. Mtakapokutana tena kipindi kingine, angalieni tumepiga hatua mpaka wapi na wapi tuboreshe na wapi tuende mbele zaidi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, nikushukuru sana Shehe wa wilaya, niwatakie kila la heri na niseme kwamba tu kwamba mafunzo haya nimeyafungua. Naamini tutamaliza, tutafanya vizuri na tutamaliza salama, na itakuwa kwa ajili ya mustakabali wa wilaya yetu ya Kigamboni na wanawake wote wa wilaya ya Kigamboni. Asanteni sana.
Pekee Mheshimiwa Augusta ambaye wewe ndio mgeni rasmi wa shughuli yetu hii, ukimwakilisha Mheshimiwa Dalmia Mikaya, mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni, ambaye yeye yupo safarini kwa ajili ya shughuli za nane nane. Lakini Mheshimiwa Profesa Muharram Pembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, ambaye naye ameingia hivi sasa. Lakini natambua ninao makatibu kata wa BAKWATA. Makatibu kata tusimame, kata ya Kibada, katibu wa BAKWATA kata ya Mji Mwema na katibu wa BAKWATA kata ya Kigamboni ambao mpo hapa, na viongozi wote kwa nafasi zenu. Lakini kuna waalikwa maalumu tumwaita watu kwa kujali nafasi zao. Kina mama wa malezi ya nafsi, natambua uwepo wenu, asanteni. Kina dada, malezi ya nafsi yanaenda hivyo eh? Asante. Waheshimiwa kina mama kutoka wilaya nzima ya Kigamboni, kwa nafasi zenu zote tunawatambua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini utambulisho huu hauwezi kunoga na ukanifanya niwe vizuri mwenyekiti kama sijatambua uwepo wa mke wangu kipenzi OG Bi Husna Suleiman Nahdi. Maana hapa tunaweza tukacheka mchana afu usiku ukawa mrefu. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa ajili ya kueleza madhumuni ya semina hii. Semina yetu hii ni semina ya mafunzo ya wanawake wa Kiislamu kupitia JUAKITA, ambaye imejikita katika masala ya uongozi, malezi, uchumi na ujasiriamali pamoja na saikolojia na afya ya akili. Ni semina ambaye imeandaliwa na ofisi yangu, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Kigamboni, kwa ushirikiano wa uratibu wa pamoja na taasisi ya Taawun Foundation, ambapo hapa ndipo makao makuu na ndio wenyeji wetu hapa, lakini kwa uratibu wa JUAKITA wilaya ya Kigamboni. Na semina hii, kwa nini semina hii? Tumeandaa semina hii sisi Kigamboni ni wilaya mpya, na mimi kwa mamlaka yangu kama shekhe wa wilaya na kwa mujibu wa mamlaka ya kikatiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, natakiwa niwe na jumuiya zangu za wanawake na za vijana. Kwa hiyo tumeunda jumuiya yetu ya vijana ambayo mwenyekiti wake Bi Ashura Ditopile na katibu wake Bi Sauda na Bi Shekha na wajumbe wengine. Tukasema hatuwezi tukawapa majukumu hivi hivi bila kuwapa maelekezo. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anapewa Uislamu aliambiwa iqra, soma. Ujumbe wa kwanza katika Uislamu ni soma. Yaani Uislamu hutakiwi ufanye kitu chochote, kwanza ufanyeje? Usome. Sasa mimi nimewateua, nimewapa majukumu haya, nikasema mimi nitakuwa sijafuata mfumo wa Uislamu kama sijawapa masomo au mafunzo au wajue wao kama JUAKITA wanatakiwa wafanye nini. Na JUAKITA kwa mujibu wa itifaki zetu za kiongozi wa Uislamu ndio jumuiya ambayo sasa inasimamia jumuiya na shughuli zote za wanawake katika wilaya. Taasisi, madrasa na vikundi vingine vyote vya Kiislamu viko na vinafanya kazi yao, lakini JUAKITA ndio inakuwa mama kwa sababu iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kama ambavyo BAKWATA inakuwa mama wa taasisi zote za Kiislamu katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nikasema hapana, tuwape mafunzo kina mama, na tumechagua uongozi wa kitaasisi. Watafundishwa kuhusiana na uongozi wa kitaasisi, wajue wanaongozaje, mambo ya vikao, rekodi zao, kumbukumbu zao. Lakini tukaweka uongozi wa malezi kwa sababu kina mama wanatakiwa walee. Kuna wataalamu watakuja kuwafunda hapa kwa malezi. Lakini kuna swala zima ambalo la uchumi na ujasiriamali. Wanawake sasa wamekuwa wengi wao wanapata shida, miongoni mwao kuna wajane wameachwa na waume hawana habari, wanatakiwa wajue, na wameachwa na watoto. Hawa lazima wajue namna gani wataishi ili wapate riziki zao kuendesha maisha yao. Na kuna wana waume, lakini pia waume hali zao nao ngumu, kuna kusaidiana vile vile ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Uislamu umejikita katika mambo hayo. Lakini pia tumeona kwamba wanawake Wanaharibikiwa wakati mwingine kwa sababu ya uchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kada alfaqru an yakuna kufra. Kuna wanawake wengine wanarubunika na kufanya mabaya kwa sababu kakwama na bwana amekuja kukwamua, anachukua. Ule ufukara na hali ngumu imemfanya kumtweza, akashindwa, hatimaye akaenda kufanya yale yasiyofanyeje, yasiyofaa. Wengine wala hawapendi, lakini ndo afanyeje? Huyu ndo kalipa kodi ya nyumba, afanyeje? Huyu ndo katengeneza nywele, afanyeje? Huyu ndo kalipa ada ya mtoto, baba yake ajali. Sasa anaona na huyu nampa nini mimi? Mambo yanaharibika. Sasa kina mama wakiwa na uchumi wao watakuwa at least wanaweza kujikimu na wanaweza kusimama na istikama na misimamo yao na maadili yao, na hawawezi kuyumbishwa kwa namna ya kipato. Kwa hiyo hilo tumeliangalia sana. Kwa hiyo semina hii imekuja kuangaza kwamba kina mama waende huko. Na sasa kuna tatizo pia la afya ya akili. Kuna tatizo la afya ya akili. Hili tatizo ni kubwa mno. Mtaalamu mmoja anasema pengine kama tukiangalia hapa tunaweza tukajikuta wasio na afya na ambao hawana tatizo la afya ya akili ni wachache kuliko ambao wanalo tatizo la afya. Wewe kama uko ndani peke yako una mwimbo, umeme umekatika, afu unasema peke yako, afya ya akili, una tatizo la afya ya akili. Nani hajawahi kukaa peke yake akawa anasema ah, bwana baba watoto wenyewe hata usimuelewi sijui ile. Sasa baba watoto hayupo, unaongea na nani wewe? Tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo mtapata mwalimu ambaye atazungumza. Lakini kuna kitu sasa hivi, kuna ukatili wa kijinsia na watoto, wanawake na watoto. Kuna baadhi ya watu wanafanya kitu hicho. Semina hii pia kuna wataalamu watafundisha masomo hayo, na kwa bahati nzuri katika maandalizi Taawun wamechukua jukumu hili la walimu na wametuletea walimu wenye viwango waliobobea katika fani hizo. Kwa hiyo hili nimeona niliseme, lakini malize maneno yangu kwamba kwa kueleza nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Uislamu haujambana mwanamke ukamwana mwanamke akawa hana nafasi na fursa. Sio kweli. Uislamu umepanua fursa ya mwanamke wa Kiislamu katika kheri, alimradi achunge stara, achunge nidhamu na heshima yake kama mwanamke. Huyo Balqis anotajwa katika Qur'an, malkia wa Sheba kule Yemen, ambaye alikuwa akitawala, isemekana utawala wake ulikuwa mkubwa mpaka majini alikuwa akiwatawala huyu mwanamke Balqis, mpaka Nabii Suleiman akamuhusudu huyu Nabii Balqis, akamwita akawa naye, baadaye akaja akamuoa. Alikuwa ni mtawala wa Sheba, alikuwa mwanamke. Kwa mwanamke ana nafasi ya kuongoza.
Waandishi wa habari sijawasahau, nitataja mwisho Kamchelewe. Kwa niaba ya Taawun tunayo slogan inayotuongoza, nayo inapatikana katika Surati Al-Maida aya ya pili mwishoni, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Maneno haya yanapatikana katika kitabu kitukufu, kitabu Qur'ani, ambacho kinasifiwa kutokuwa na mashaka. Nasema wataawanu ala albirri, na saidianeni kwa wema, wattaqwa, na uchamungu. Sasa sisi Taawun tumejifunga hapo, ni kusaidianeni katika wema na uchamungu. Mashekhe, mmezungumza maneno marefu sana na makubwa yenye uzito ambao haupimiki, lakini mambo mawili haya yakifungamana, dunia iko salama, na hasa yakifungamana na wakayashika wanawake, dunia iko salama zaidi. Tunahusiana kuhusu wema, lakini ukiambatana na uchamungu, ndio hapo sasa tunamtafuta mwanamke awe mwanamke mwema. Akishakuwa mwanamke mwema, asikose kuwa mcha Mungu. Tunawaomba wanafunzi wetu wapya ambao watakuwa hapa katika semina hii ya siku mbili, yachukueni haya. Hebu saidianeni kwa wema bila kusahau ucha Mungu. Dini hii ya Kiislamu tumeipata kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ameipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuletwa na Jibril. Mwanzo kabisa anapata dini hii, aliyeipokea akiwa wa pili kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamke Bi Khadija. Baada ya kupata ujumbe wa Jibril alipata kama mpata shoko kidogo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakimbia nyumbani, anamwambia Bi Khadija, zammiluni, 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 fazammiluhu, nifunikeni, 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 kana kwamba apate hifadhi, ni hifadhi, nifunike. Akafunikwa. Aliyemfunika ni Bi Khadija. Akamuuliza, umepatwa na nini? Baada ya kumfunika, lakini akamweleza yaliyompata, akamwambia hawezi kuwa Ibilisi kukuchezea wewe, huyu atakuwa ni Jibril, na huo ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsalieni Mtume. Ndiye alikuwa wa kwanza kutambua hili si tatizo la kawaida, ni mwanamke. Sasa sisi tunatoa wapi ujasiri mwanamke kumwacha nyuma? Na Mtume mwenyewe anasema Bi Khadija ni katika wanawake, ni katika watu waliompokea dini akiwa wa kwanza, lakini katika wanawake walioipokea dini akiwa wa kwanza. Tunamwachaje mwanamke nyuma? Tumeona wazee waliokosa watoto wakiomba watoto, hakuomba. Kwa mfano Nabii Ibrahimu aliomba mtoto na akapata mtoto mwema. Qur'ani inasimulia, Rabbi habli minas salihin, e Mwenyezi Mungu, naomba nipate mtoto katika watoto wema, kwamba atoke kiwandani, atoke gereji, amwagize Dubai au China. Aliomba apate mtoto, tena mtoto mwema kutoka kwa mwanamke. Tumsalieni Mtume. Wanawake wana daraja shekhe, na katika Uislamu shekhe, mwanamke unampa nafasi. Hata tukienda kwenye kurithi, mwanamke anamrithi mume, anamrithi mtoto. Tunaelewana? Na mgao upo katika kurithi wanawake, sio kwamba wanapewa zawadi. Hisani sio hisani. Mirathi inamtaja mwanamke haki yake aipate, ama kwa mke wake, kwa mume wake, ama kwa mtoto wake. Lakini mwanamke, sisi wanaume jeuri letu ni kuzaliwa na wanawake, au uongo? Hatujatengenezwa sisi kiwandani. Mashehe wote, walimu wote mnaowasikia na historia zinazowataja watu wengine wakubwa wakubwa ni kuzaliwa na wanawake. Sasa hatuwezi kuwatofautisha wanawake waliotuzaa sisi na ninyi. Sisi mtazamo wetu kama Taawan tunaamini na nini sawa na wanawake wale wengine waliowazaa watu wema, hasa waliotuzaa sisi waliokaa meza kuu wanaume, si ndio? Tuwapongeze waandaaji, hasa aliyeleta fikra ya kwanza Hajati Zahara kugundua kwamba iko haja ya kufanya Taawan kusaidia watu. Taawan inafanya kazi kubwa kubwa, hatuwezi kutaja kwa sababu ya muda na leo ni Ijumaa, lakini kazi nyingi zinafanyika kutokana na Taawan. Moja kubwa, watoto wakishindwa shule tunawapeleka, mayatima tuna vituo tunalea, tuna hospitali, tuna viwanda na shughuli nyingine kama hizi za kuelimisha wanawake kujikwamua katika nyanja ya kiuchumi. Tunakushukuru sana Hajati Zahara, umesaidia Wanawake, lakini sio wanawake tu, umesaidia na wanaume. Sheikh amelieleza vizuri hapo kwamba wanawake wakiwa na uchumi kidogo, hata mkubwa, sisi wanaume tuna relax kidogo. Lakini sio wanaume tu wanao relax, watoto hawatamsumbua baba mambo madogo madogo, peni, daftari na nini. Lakini sio hilo tu, hata serikali itakuwa na wanawake wenye uchumi ambao hawasumbui, ambao haitakuwa rahisi kuwarubuni, kuambia ni akina mama hamna sabuni, hamna sukari, twende barabarani tukaandamane. Nasikia wanatoka tu akina mama kuandamana kwa sababu ya nini? Hawana chumvi, hawana sukari, vitu vidogo vidogo. Sasa tutakumwambia tukaandamane, tukaandamane kufanya nini? Mimi sukari ninayo, uwezo wa kupata chumvi ninao, kama sijaleta mimi ataleta. Lakini basi umesaidia umma. Allah akuhifadhi na juhudi hii, Allah atie mkono, inshallah itakuwa katika mizani yako siku ya Kiyama inshallah. Tuseme inshallah. Au nataka ishie hapa tu. Mwisho nishukuru kwamba Sheikh ameongoza dua ya kuliombea taifa na kumwombea rais wa nchi hii. Lakini Sheikh, niombe siku nyingine tukiomba dua tusiwasahau viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Mufti naye anafanya kazi kubwa, amesimama kidete kuwaleta watu ndani ya Tanzania, lakini na kuwaleta watu ndani ya baraza, na ndio maana matunda mengine mnayaona. Muda huu hauturuhusu kusema maneno mengi, lakini Mheshimiwa Mufti anafanya kazi kubwa. Ni pamoja na mimi kunifanya nisimame hapa kuambia Mheshimiwa Mufti anafanya kazi kubwa. Atakayetaka ufafanuzi Mheshimiwa Mufti amefanya nini na anafanya nini na ana malengo gani, tutenge muda, kama nitapewa kipindi huku nitakuja kulieleza vizuri. Mwisho ni wahusie subra akina mama, wakati wa semina, baada ya semina, wakati wa umaskini na baada ya umaskini, kuweni na subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anatuamrisha tu tuwaangalie walioko chini yetu, tusiwaangalie walioko juu yetu. Sasa katika kutafuta huku unaweza ukaona umechelewa, mwenzio ana EST, ana Sienta, ana Alphard, ana Prado, wamekwenda kabisa, wanawake wana mavieti. Yasikutamanishe hayo, kuweni na subra. Na huu ndio mwanzo, na mwanzo wetu huu ni mwanzo mzuri.